Akageuka tena nyuma kutazama mwili wa Jacqueline. Mara ghafla akahisi kichefuchefu, hivyo alinyanyuka na kukimbilia bafuni haraka kutapika. Kisha akarudi sebleni huku akidondokwa machozi kwa kuchanganyikiwa na kusema, "Ee Mungu wangu, nimeua mimi, nimeua. Ah." Haji akajitazama mikononi huku akitetemeka kwa uoga. Punde si punde Haji akashtuka baada ya mlango kuanza kugongwa huku simu yake ikianza kuita chumbani kwake. Haraka Haji akaamua kukimbilia kuchungulia dirishani, ambako alishtuka zaidi baada ya kumuona msichana wake wa kazi za ndani Rosie. Hapo ndipo Haji alipozidi kuchanganyikiwa, akazunguka sebule nzima akihangaika kutojua nini la kufanya. Mara akapata wazo la kuuburuza mwili wa Jacqueline na kuupeleka chumbani kwake ambako aliufunika na shuka. Ndipo akapokea simu kwa kusema, "Halo Rosie, vipi?" Rosie akamjibu, "Samahani bosi, pole kwa kuamsha. Nilikuwa naomba huje unifungulia mlango hapa nje." Haji akajibu, "Sawa, ninakuja." Kisha akakata simu na kujishika kifuani huku akijiambia, "Hey, moyo wangu tulia, tulia Haji, relax." Oh. Alafu akautazama mwili wa Jacqueline pale sakafuni, ndipo akatupa simu juu ya kitanda na kuanza kutoka nje. Lakini baada ya kufika koridoni na kuona matone ya damu yakiwa yametawala, ikabidi arudi tena chumbani. Akaenda kuchukua kisu na kujichana mguuni huku akipiga kelele kutokana na maumivu makali anayoyapata, kiasi kwamba Rosie akashtuka kule nje baada ya kusikia kelele zile na kuuliza, "Bosi, vipi, kuna nini huko ndani?" Haji akatoka chumbani kwake na kwenda sebuleni kufungulia mlango Rosie, ambapo Rosie alishtuka sana kuona bosi wake akitokwa na damu mguuni. Akamuuliza kwa uoga, "Bosi, vipi, umefanya nini? Mbona umeumia hivi?" Haji akamjibu, "Ah, nimejigonga na meza ya kioo kule chumbani kwangu, ndiyo ilonichana." Rosie ikabidi amwambie bosi wake, "Basi kaa hapa kwenye kochi nakuja." Haji akaketi kwenye kochi, kisha Rosie haraka akakimbilia jikoni kuchukua maji pamoja na kitambaa. Akarudi sebuleni na kuanza kumfuta bosi wake pale kwenye jeraha, kisha akambandika bandage ili kuzuia damu isiendelee kutoka. Baada ya hapo, Rosie akaenda kuchukua ndoo kwa ajili ya kutaka kudeki, lakini kabla ya kudeki ilibidi akunje mapanzia na kupanga makochi. Na baada ya kumaliza kupanga makochi, ndipo akashtuka kuona ndoo ile haioni tena. Punde si punde akamuona Haji akitoka na ndoo hiyo chumbani kwake, huku akimalizia kudeki sehemu ya mlangoni. Hapo ndipo Rosie aliposema kwa mshangao, "Ah, bosi, vipi leo mpaka unadeki mwenyewe chumbani kwako, alafu umeumia, unatakiwa kutulia. Haya basi, hebu acha nimalizie kudeki huko chumbani kwako." Haji haraka haraka akamjibu, "Ah, hapana, huku chumbani tayari, endelea tu kudeki huko sehemu zingine." Kisha akaingia chumbani na kufunga mlango haraka, hali iliyomfanya Rosie abaki akishangaa kwa kutomuelewa bosi wake. Kisha akaondoka kwenda sebuleni kuendelea kufanya usafi.
Muda huo Haji amesimama na kutazama mwili wa Jacqueline pale sakafuni, huku akifikiria, bah, akili yote hapa siyo yangu. Kwa kweli nimechanganyikiwa kiasi ambacho sijielewi. Itabidi jambo hili nikajadiliane na Joshua tujue ni nini tunafanya. Ah, Jacqueline. Baada ya hapo Haji akaingia bafuni kuoga na kujiandaa haraka. Akabadili nguo na kuchukua funguo ya gari, kisha akatoka nje na kufunga chumba chake kwa funguo. Alafu akaenda sebuleni na kuanza kumwambia Rose, mi natoka mara moja, nitarudi baadaye. Rose akamuuliza, vipi bosi, leo nikupikie chakula gani? Haji akajibu, chochote, nadhani chochote mimi nitakula, chochote utachokupika Rose, sawa? Chochote mimi nitakula, naomba niwahi. Wakati Haji anataka kusogea mlangoni, mara ghafla mlango huo ukafunguliwa na kuingia Veronica, ambaye moja kwa moja alienda kumkumbatia Haji kwa furaha na mabusu yasiyo na idadi. Ndipo akamtazama usoni, ambapo ghafla alishangaa na kuuliza, baby, upo sawa? Mbona kama haupo kawaida? Haji akazuga kwa kutabasamu huku akisema, I'm okay baby, I'm okay, niko sawa. Veronica akamjibu, hapana, nakujua baby, nakujua vizuri sana, nafahamu hauko sawa wewe. Niambie, kuna tatizo gani? Haji alibaki kimya, akionekana kuhangaika kutafuta jibu la kumjibu mpenzi wake. Ikabidi Veronica amgeukie Rose na kumuuliza, eti Rose, kuna nini kwani? Mbona bosi wako yuko hivi? Rose akamjibu, mimi mwenyewe sifahamu madam, lakini ninachojua tu labda yawezekana kutokana na kidonda alichomia hapo mguuni. Leo asubuhi wakati akija kunifungulia mlango, kwa bahati mbaya alijigonga kwenye meza yake ya kioo ya kule chumbani, ndivyo akaumia hapo mguuni. Ikabidi Veronica iname na kufunua suruali ya Haji, akatazama kile kidonda, kisha akasema, pole baby, pole sana. Haji akajibu, asante mpenzi wangu. Kisha Veronica akauliza, lakini mbona ulivyovaa ni kama unatoka? Haji akajibu, ya, nakwenda kwa Joshua mara moja, nina maongezi naye. Veronica akamtazama mpenzi wake huku akiguna, Kisha akasema, uliniambia leo hautotoka, tutashinda wote hapa nyumbani. Haya, hiyo safari ya Joshua imekuwaje tena? Haji akamjibu, nina mazungumzo naye mara moja, kuna masuala fulani ya kiofisi nahitaji kuongea naye, lakini sitachelewa kurudi. Veronica akamjibu, sawa basi, acha mimi nipumzike ndani, nataka nikajilaze mara moja chumbani kwako kwa ajili ya uchovu nilionao kwa safari ya jana. Ghafla Haji alishtuka, kayatoa macho na kumtazama mpenzi wake huku akionekana kutaaruki kiasi kwamba Veronica akamuuliza, vipi, mbona unanitazama hivyo? Haji akajikuta akipatwa na kigugumizi cha ghafla kwa kusema, baby, mi nadhani kama ni bora twende wote kwa Joshua. Veronica akayatoa macho kumshangaa mpenzi wake, kisha akamuuliza, kwani huko kwa Joshua wewe si umesema unawahi kurudi? Wahi twende wote, ni heri mimi nibaki hapa utanikuta. Haji akamjibu, twende baby, twende, yawezekana nikachelewa kurudi, tafadhali naomba twende, si unajua kwanza ni muda mrefu hatujawa pamoja, please baby nisindikize, naomba twende wote. Kisha Haji akamshika mkono Veronica na kutoka naye nje.
Ikiwa Veronica anabaki anamshangaa mpenzi wake kwa kutomuelewa, huku Haji akionyesha kutokujali kwa hilo. Wakaingia katika gari na kuanza safari moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Joshua. Walipofika, Joshua alifurahi kuwaona, akawapokea, wakasalimiana na kujuliana hali. Ndipo Joshua akaanza kusema, da, rafiki yangu, ni bora ulivyokuja na shemeji, maana nina njaa ya kufa mtu hapa. Sasa najua kwa sababu shemeji yupo, basi angalau atupikie supu kidogo. Siete. Haji akajibu, ya, ni kweli kabisa. Joshua akamwambia Veronica, basi shemeji, karibu jikoni, nyumba yangu ina kila kitu mpaka nyama mbichi, kakosekana mpikaji tu. Basi naomba leo angalau nile mapishi yako shemeji yangu. Veronica akacheka na kusema, aya, sawa. Hapo ndipo Joshua na Veronica walipoongozana kwenda jikoni. Joshua akamwonyesha Veronica kila kitu kinakopatikana, kisha akarudi sebleni ambako alimkuta Haji amejishika kichwa na kuinamisha uso chini, akionekana ni mwenye kuchanganyikiwa. Ikabidi Joshua muulize, wewe Haji, vipi kwani? Haji akashtuka, kisha akamsogelea Joshua na kuanza kumwambia kwa sauti ya chini sana, Joshua rafiki yangu, hapa nimechanganyikiwa, nina matatizo makubwa sana. Ninaomba tutoke nje tuongee ili Veronica asije akatusikia. Joshua akakubali. Hivyo aliongozana na rafiki yake Haji, wakatoka kwenda bustanini. Kisha Joshua akamuuliza, ehe, ni tatizo gani hilo rafiki yangu? Maana unanishangaza na unanishtua kutokana na jinsi unavyoonekana umechanganyikiwa. Kuna nini? Au shemeji amekufumania na Jacqueline nini? Haji akajibu kwa unyonge, ni heri angenifumania na Jacqueline, labda ningepata la kufanya, lakini silo kwa hili lililonikuta Joshua. Joshua akaonekana kuzidi kumshangaa rafiki yake, alafu akamuuliza, haya, ni tatizo gani hilo? Haji akadondokwa machozi na kusema katika hali ya huzuni sana, Jacqueline amefariki. Joshua akashtuka na kuuliza, eh? Jacqueline amefariki? Jesus Christ! Sasa imekuwaje? Kimetokea nini mpaka amefariki? Amefariki vipi yani mpaka, hebu niambie vizuri Haji, ni nini kimetokea eh? Haji akazidi kulia huku akisema,
Rafiki yangu, mimi kuanzia leo tena pombe basi, sihitaji tena kulewa, kwa sababu hii ndio imesababisha nimefanya hivyo. Mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa niliwezaje kutoka chumbani nikaenda jikoni kuchukua kisu, nikarudi sebuleni nikamchoma Jacqueline, na bado nikarudi chumbani kwangu kulala huku nikiwa na kisu mkononi.
Joshua akauliza kwa mshtuko, ina maana rafiki yangu umeua? Haji akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa huku akizidi kulia kwa kuchanganyikiwa. Kisha akasema,
Lakini naomba unielewe rafiki yangu, mimi sikufanya hivyo kwa kukusudia. Ni pombe Joshua, ni pombe imenifanya nimefanya hayo. Ni pombe Joshua, sio mimi.
Joshua akasema, yaani rafiki yangu hapo hakuna akili za pombe wala akili za bangi, wewe ni muuaji. Haji, umeua, umeua rafiki yangu, umeua Haji, umeua. Ah! Joshua akashindwa hata kuendelea kuongea, Akabaki akisikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa. Hapo ndipo Haji aliposema,
Rafiki yangu, huu sio muda kulaumiana. Nahitaji ushauri wako. Nimekufuata wewe ili tujue ni nini tunafanya. Joshua, nahitaji msaada wako. Nisaidie rafiki yangu, nisaidie.
Joshua akamtazama rafiki yake kwa huruma, kisha akamwambia, sawa, relax rafiki yangu, relax. Hapa kuna zaidi cha kufanya ni kuchukua huo mwili kuutupa ili kupoteza ushahidi. Hilo tu basi. Haji akanyamaza na kuuliza, sasa huu mwili tunautupaje na tunautupa wapi? Joshua akamjibu haraka haraka, ondoa hofu, ondoa hofu rafiki yangu. Huo mwili tunaenda kutupa baharini. Cha kufanya, nenda kauandae, ufunike mashuka vizuri. Mimi usiku ninakuja ili tuifanye hiyo kazi ya kwenda kuutupa. Haji akaitikia kwa ishara kutikisa kichwa. Lakini ghafla Veronica akafika pale na moja kwa moja akauliza, ni kitu gani unachotaka kwenda kukitupa baharini? Swali hilo liliwashtua Haji na Joshua, wote wawili wakabaki wanatazamana na ukimya ukatawala. Lakini Veronica akashangaa kuona mpenzi wake akionekana na alama za machozi machoni. Akauliza, kuna nini kinaendelea hapa? Eti baby, mbona kama ulikuwa unalia? Joshua akajibu, ni macho tu alikuwa anamuuma shemeji. Wakati huo huo Haji akasema, kidonda cha mguuni kinaniuma sana. Baada ya Haji na Joshua kujikuta wakiwa wamejibu kwa wakati mmoja na kutoa majibu mawili tofauti, waligeuka kutazamana na kubaki kuonekana kuwa ni wenye wasiwasi sana. Alafu Veronica akasema, siwaelewi mjue, hebu niambieni ukweli, kuna nini kinachoendelea hapa eh? Joshua akasema, sikiliza shemeji, sikiliza nikuambie, ni kwamba tunachokiongea hapa ni mambo ya kiofisi, kwa hiyo ni ngumu kukuambia, lakini tunachokijadili hapa hamna kingine shemeji, ni just tu haya mambo ya kiofisi. Sawa shemeji, tuelewe, hamna kingine yani, ondoa wasiwasi kabisa shemeji. Veronica akawatazama kisha akawajibu, okay, mimi nimekuja kuwaita kwa sababu tayari supu nimeshamaliza kuiandaa, iko mezani, twende mkale. Haji akasema sawa sawa, tangulia tangulia. Veronica akasema nataka twende wote, mimi nimewafuata ili tukanywe supu na sio kuniambia mimi nitangulie. Haya, twendeni. Haji na Joshua hawakuwa na jinsi, wakaongozana Veronica kuingia ndani moja kwa moja, wakaenda kukaa katika meza ya chakula. Kisha Veronica akawanamisha mikono na kila mmoja akawa ameshika bakuli lake anakunywa supu taratibu. Mara Joshua akanyanyua macho kumtazama Veronica huku akifikiria, I see, Mungu anaumba bwana, hii supu imekolea viungo. Sijawahi kunywa supu tamu kama hii. Hakika Veronica ananifanya nizidi kumpenda, mpaka naanza kujilaumu ni kwa nini Haji nimempa ushauri wa kutaka kuliondoa hili tatizo. Si bora ningemwacha afungwe ili nibaki na huyu mtoto mzuri. Da, Veronica. Wakaendelea kunywa supu mpaka pale walipomaliza. Ndipo Veronica akaelekea jikoni kuosha vyombo, huku Haji na Joshua wakaendelea kupiga stori sebuleni. Baada ya Veronica kumaliza kuosha vyombo, akarudi sebuleni ambako mara baada ya kufika na simu yake ikaanza kuita. Alipotazama akaona anapigiwa na mfanyakazi wa duka lake la nguo. Ikabidi apokee na kuanza kuongea naye. Baada ya kumaliza kuongea naye akakata simu na kuanza kumwambia mpenzi wake Haji, Baby, naomba tuende dukani kwangu. Mfanyakazi wangu huyo kanipigia simu na anahitaji twende, kuna tatizo kidogo. Shemeji, naomba tukukimbie. Samahani kwa kuwa tunaondoka haraka haraka, lakini naomba niwahi mara moja. Sawa shemeji? Joshua akajibu, sawa, hamna shida shemeji. Nashukuru leo mmefika nyumbani kwangu, nimefurahi kuwaona. Haji na Joshua walipeana mikono, kisha Joshua akawasindikiza wawili hao mpaka katika gari na kuwafungulia geti. Baada ya hapo, Veronica na Haji wakaondoka moja kwa moja mpaka dukani kwake, ambako duka la Veronica linajulikana kama Ron Wear Classic lililopo Sinza. Walipoingia dukani humo, Haji akawa amekaa pembeni kimya, huku Veronica na wafanyakazi wake wa pale dukani wakawa wanashughulikia mmoja kati ya mizigo ya viatu unaonekana kuwa una dosari. Na baada ya kumaliza kukagua mzigo huo, ndipo Veronica alipobeba pochi yake huku akiwaambia wafanyakazi wake, haya sasa nyie endeleeni na huo mzigo, pange vizuri kwa kuzingatia bei. Mimi nadhani nitakuja kesho hapa. Wafanyakazi wake wakamjibu, sawa madam, tunakutakia mchana mwema. Lakini ghafla Veronica akashangaa kumwona mpenzi wake akionekana kuwa mnyonge sana, huku amejishika tama na kutazama sakafuni, hali inayoonyesha kuwa yuko mbali sana kimawazo. Hapo ndipo Veronica alipoamua kusimama na kumtazama mpenzi wake kwa zaidi ya dakika 2, kisha akamuita baby, baby, lakini Haji hakuitikia wala hakuonekana kana kwamba amesikia. Ikabidi Veronica aamue kumgusa kichwani. Hapo ndipo Haji aliposhtuka na kutamka, ah, Jacqueline. Wafanyakazi wote pamoja na Veronica walishtuka. Kisha Veronica alikunja sura na kumuuliza, Jacqueline ni nani? Eh? Kabla Haji hajajibu, Veronica akauliza kwa hasira zaidi, na kuuliza wewe, Jacqueline ni nani? Nataka uniambie. Haji alijishika kichwa na kuinamisha sura chini, akaonekana kuwa mnyonge sana. Lakini ghafla Veronica aliamua kumshika mkono mpenzi wake huyo na kuanza kutoka naye nje, huku akisema kwa hasira, leo utanieleza, twende kwenye gari tukaongee vizuri. Haiwezekani, nataka kumjua Jacqueline ni nani. Veronica na Haji waliongozana moja kwa moja mpaka ndani ya gari, wakafunga milango na kupandisha vioo juu. Ndipo Veronica akaanza kusema, baby, naomba unieleze ukweli, Veronica ni nani? Kwa sababu tangu nimerudi kutoka China sikuelewi. Umekuwa utadhani labda mimi ni mtu mgeni kwako, hujawahi kuniona, labda ndo kwanza unaniona safari hii, kitu ambacho sijazoea kuona hivyo kabisa, sijazoea. Aya, sasa jioni hii sijui mchana huu unaniita mimi Jacqueline? Kweli mimi nafanana na huyu Jacqueline? Tafadhali Haji, naomba unieleze Jacqueline ni nani na kuna kitu gani kinachoendelea hapa katikati ambacho unanificha mimi? Haji alinyamaza kimya, kisha akajibu kwa upole, nothing baby, hamna chochote kinachoendelea. Mimi mwenyewe hata sielewi hilo jina la Jacqueline nimelitolea wapi. Nimeshtukia tu kwamba nalitamka. Veronica alimtazama Haji kwa macho makali ya hasira, kisha akasema, siwezi kukuelewa Haji, niambie tu ukweli, Jacqueline ni nani? Au huyo ndo mwanamke wako eh? Ndo mchepuko wako ambaye unalanda naye pindi ambapo mimi nakuwa sipo, si ndio?
Haji akajibu, hapana, hapana, sivyo hivyo. Mimi mwenyewe ni kiukweli sielewi jina la Jackie limetokea wapi. Nimejikuta tu ninalitamka, lakini hamna chochote kinachoendelea hapa kati yetu. Na kama nimekukera, naomba unisamehe mpenzi wangu. Veronica akageuza sura pembeni huku akihema juu juu kwa hasira. Ikabidi Haji amshike mikono mpenzi wake na kuanza kumwambia kwa upole, please baby, usikasirike mpenzi wangu, mimi nipo na wewe tu, hamna mwanamke mwingine zaidi yako. Kwa hiyo usifikirie vibaya kuhusu hilo jina la Jacqueline. Hakuna mtu kama huyo katika maisha yangu. Nielewe, nielewe baby. Veronica akashusha pumzi, ndipo akageuka kumtazama Haji, kisha akambusu na kuanza kumwambia, sawa baby, nimekuelewa na ameisha, lakini nahitaji aishi kweli kweli. Kuanzia muda huu nataka ubadilike na uchangamke, ili nimuone Haji wangu yule ambaye nimezoea kumuona siku zote za maisha yangu. Sitaki kuona dosari yoyote kuanzia dakika hii. Haji akamkonyeza Veronica, alafu akacheka. Wakati huo Veronica anatabasamu kutokana na kukonyezwa. Kisha akasema, baby, nahisi njaa, naomba twende hata Serena Hotel tukapate chakula cha mchana. Veronica na Haji wakaondoka mahali pale moja kwa moja wakaelekea Serena Hoteli, ambapo baada ya dakika 45 wakawa wamefika hotelini hapo. Wakatafuta meza na kuketi. Kisha mhudumu akafika na kuanza kuwasikiliza kwa kile wanachokihitaji. Kila mmoja akaagiza chakula na kinywaji anachokihitaji, na baada ya dakika kadhaa wakaletewa. Ndipo akaanza kula huku akipiga stori mbalimbali. Baada ya kumaliza kula, wakabaki wakimalizia vinywaji vyao. Mara Veronica akanyanyuka na kuelekea maliwato. Hapo ndipo Haji alipokumbuka kuwa mpenzi wake huyo anafungua ya chumbani kwake yeye. Hivyo Haji kwa haraka aliamua kuchukua pochi ya Veronica, akaifungua na kutoa funguo nyingi zilizowekwa pamoja. Na katika funguo hizo akaamua kutoa funguo yake ya chumbani tu, akaingiza mfukoni na funguo zingine akazirudisha kwenye pochi. Alafu akashika kichwa na kuinamisha uso chini, akaanza kuwaza, ah, pombe zimeniponza mimi mpaka najuta, najuta sana. Kwa nini pombe zinifanyie hivi? Ni bora basi hata ningembaka, lakini sio kumuua. Ah, leo hii ninaishi katika maisha kujiona kuwa nimeshakuwa mshtakiwa mimi. Leo hii Haji mimi ni muuaji. Ee Mungu wangu, nitasema nini mimi siku ikibainika kuwa ndo mtu wa mara mwisho kuwa naye Jacqueline? Ah, maskini Jacqueline alichagua kulala kwangu akiamini kuwa yupo katika mikono salama, lakini kumbe ndo alikuwa amechagua sehemu hatari zaidi. Da, Jacqueline aliingia nyumbani kwangu kwa miguu yake mwenyewe, lakini leo hii atatoka nyumbani kwangu tukiwa tumembeba, tena tumemfunga kwenye mashuka kama mzigo. Ah, Jacqueline, najuta mimi. Kumbe nilikuwa nakutoa katika sehemu ambayo ungeishia kuumizwa tu na kukuleta katika sehemu ambayo imekatiza maisha yako. Oh, pombe, pombe umeniponza, umenifanya nifanye jambo ambalo sikuwahi kutarajia kama ipo siku ningeweza kulifanya, lakini leo hii nimelifanya, nimelitekeleza Haji mimi.
Mungu nisamehe, na Jacqueline nisamehe pia. Mara ghafla Haji akashtuka baada ya kuhisi kwamba kuna mtu amesimama mbele yake, na akaanza kumtazama mtu huyu kuanzia miguuni mpaka kufika kichwani, ambapo ghafla Haji alishtuka akasimama huku akisema, "Ha, Jacqueline!" Na alipotazama vizuri akakuta kuwa kumbe ni Veronica na sio Jacqueline. Veronica akamtazama Haji kwa macho makali, kisha akasema, unaona, mimi sasa nimekuwa Jacqueline. Do I look like the Jacqueline? Veronica akajishika kiuno na kuanza kusikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa, kisha akaanza kuongea kwa hisia kali za maumivu. Ina maana sasa nimeanza kufanana na huyo Jacqueline wako, si ndio eh? Bila shaka unampenda sana na ndio maana unashindwa hata kujificha kumtaja mbele yangu. Ah, Haji wewe. Veronica akashindwa kuendelea kuongea, akajikuta machozi yakimdondoka, na hapo ndipo alipoamua kubeba pochi yake na kuanza kuondoka. Muda huo Haji akawa anamuita, "Baby, baby." Veronica hakuitikia wala hakugeuka. Aliendelea kuondoka huku akitoa kileso kwenye pochi yake na kujifuta machozi. Haji akajishika kichwa na kukaa chini huku akiongea kwa kuchanganyikiwa. Ah, ndo ninazidi kuharibu sasa si. Mara mhudumu akafika mahali pale, ndipo Haji akaweza kulipa gharama za vyakula na vinywaji walivyotumia, kisha akanyanyuka na kuondoka kurudi nyumbani kwake. Wakati Veronica akiwa ndani ya bajaji anarudi nyumbani kwao, mara simu yake ikaanza kuita, na alipoitoa kwenye pochi akakuta kuwa ni shemeji yake ndiye anayempigia, yaani mdogo wake Haji anayeitwa Faraji. Veronica akapokea na kuanza kusalimiana, kisha Faraji akauliza, "Samahani shemeji, eti upo karibu na kaka Haji hapo?" Veronica akajibu, "Hapana, sipo karibu naye. Vipi kwani kuna tatizo?" Faraji akasema, "Nyumbani wanamtafuta, kila mtu anampigia simu hampati. Walitaka kumwambia kwamba baba anaumwa, amepelekwa hospitali mchana huu. Ameanza tu kuumwa ghafla, na mimi pia nilitaka kumwomba pesa ya matumizi, zimeniishia. Maisha yenyewe ya chuo haya bila ya pesa haeleweki. Lakini sasa kaka Haji ndo hapatikani." Veronica akamuuliza, "Uko wapi sasa hivi?" Faraji akamjibu, "Nipo hapa maeneo ya karibu na chuo shemeji." Veronica akasema, "Basi kaa karibu na kituo, mimi ninapita hapo muda sio mrefu, nahitaji tuonane." Faraji akamjibu sawa. Kisha kila mmoja akakata simu, na ndipo Veronica alipomwamuru dereva wa bajaji kuwa hapite barabara inayokatiza katikati ya chuo kikuu cha Dar es Salaam Mlimani. Dereva akafuatisha maelezo, na ndipo Faraji na Veronica walipoweza kukutana, ambapo Veronica alimpatia pesa Faraji huku akimuuliza, "Ehe, kwa hiyo baba amelazwa hospitali gani?" Faraji akamjibu, "Dada Zuena ameniambia amelazwa Temeke, na mimi jioni inabidi niende huko hospitali, maanake nasikia baba anatuulizia sana." Veronica akamjibu, "Sawa, Basi mimi jioni nitakupitia hapa ili tuweze kwenda wote hospitali. Faraja alimshukuru sana shemeji yake. Ndipo waliagana na Veronica akaweza kuondoka, huku Faraja akaelekea darasani. Haji alivyofika nyumbani kwake akakuta jirani yake Mariamu akiwa sebleni anatazama TV. Walisalimiana na kujuliana hali, kisha Haji akasema, karibu sana. Mariamu akamjibu kwa ukarimu, nashukuru sana jirani, nipo hapa natazama tamthilia kidogo, maana kingamuzi changu kimeisha kule nyumbani, hivyo nikamwomba msichana wako wa kazi nipate kutazama hizi tamthilia. Si unajua leo ni Jumamosi, huwa ni marudio ya tamthilia zote za wiki nzima. Haji akamjibu, sawa, karibu sana, basi mimi niko ndani. Mariamu akasema, nashukuru sana jirani. Kisha akaendelea kutazama tamthilia na Haji akaelekea chumbani kwake. Baada ya kuingia chumbani alifunga haraka kwa funguo, kisha akageuka na kutazama mwili wa Jacqueline pale sakafuni. Akajikuta machozi yakimlenga machoni. Hapo ndipo alipoanza kufikiria, da, Haji mimi kesi maskini nimekatisha maisha ya mwanamke wa watu ambaye naamini alikuwa na ndoto nyingi maishani mwake. Da, lakini sikupanga kufanya hivi. Ni pombe tu hii ndiyo iloniponza. Da. Mara Haji akashtuka baada ya kumsikia Rose akiita, bosi, bosi. Haji akafungua mlango na kutoa kichwa tu, huku akimuuliza, vipi Rose, unasemaje? Rose akasema, samahani, nilitaka nikuulize, nikuandalie chakula ama vitafunio hivi au juisi? Haji akamjibu, usijali, niko sawa, nimekula huko nilikotoka, kwa hiyo usijali. Kisha akafunga mlango haraka na kuingia chumbani kwake, huku Rose akabaki akimtazama kwa mshangao kwa kutomuelewa kutokana na jinsi tabia za bosi wake huyo zilivyobadilika. Baada ya hapo akaondoka kurudi jikoni kuendelea na kazi zake. Muda huo kule chumbani, Haji aliamua kuvuta kitanda pembeni, kisha akatandika boksi upande wa ukutani. Akachukua shuka tatu na kuzitandika juu ya boksi lile, ndipo akanyanyua mwili wa Jacqueline na kulaza juu ya zile shuka. Baada ya hapo akaufunika na kuufunga vizuri, ikawa kama pipi. Kisha akarudisha kitanda kama kilivyokuwa. Hivyo mwili wa Jacqueline ukawa chini ya kitanda katika upande wa ukutani. Baada ya Haji kumaliza kufanya hivyo, ndipo alikaa chini na kuegemea kitanda kwa uchovu. Akajikuta kumbukumbu za siku ya jana zikimrudia, kuanzia pale ambapo alikuwa analewa yeye na rafiki yake Joshua, mpaka ambapo walikutana na Jacqueline, hadi kufikia kuvutana kati yake yeye na Joshua, ikiwa kila mmoja anahitaji Jacqueline akalale nyumbani kwake. Kumbukumbu hizo zilimfanya Haji kuwa mnyonge sana. Akaanza kufikiria, sikuwahi kuwaza kama ipo siku ningeweza kumuua mtu, lakini pombe imenifanya leo hii nimeweza. Haji, mimi ni muuaji, ni muuaji mimi. Nahisi kuchanganyikiwa kabisa, akili yote siyo yangu. Ee Mungu, ninusuru mja wako katika jambo hili, nahitaji msaada wako.
Kisha Haji alilia kwa uchungu sana bila ya kutoa sauti, huku akijilaumu kutokana na kuamua kulewa kwa siku ya jana. Lakini ghafla simu yake ikaanza kuita, na alipotazama akakuta kuwa anapigiwa na mama yake. Hivyo alijifuta machozi na kupokea simu hiyo. Wakasalimiana, kisha Mrs. Ibrahim Kawela akamuuliza kijana wake, mbona tumekupigia sana ulikuwa upatikani? Haji akajibu, samahani sana mama, simu yangu iliisha chaji, ndio maana nikawa sipatikani. Mrs. Ibrahim Kawela akamjibu, aya sawa mwanangu, ila nimekupigia ili kuambia kwamba babako anaumwa. Haji alishtuka sana na kuuliza, he, baba anaumwa? Mrs. Ibrahim Kawela akajibu, ndiyo anaumwa, na uje huko hospitali, maana familia nzima tuko hapa, na isitoshe babako anakuulizia sana wewe pamoja na mdogo wako Faraji. Fanya haraka uje kulipia matibabu na uje kumuona babako. Haji akajibu, sawa mama, nitakuja, lakini namtumia pesa Zuena sasa hivi katika simu ili akatoe kwa wakala na muweze kulipia matibabu. Kisha Haji akakata simu na kuanza kufuata taratibu za katika kutuma pesa mpaka pale ambapo alikamilisha zoezi hilo. Kisha akaanza kuongea peke yake, da, Mungu Baba, mbariki babangu aweze kupona haraka. Natamani kwenda hata sasa hivi, lakini siwezi kutoka mpaka Joshua afike hapa ili tuweze kukamilisha hili zoezi la kwenda kuutupa huu mwili. Kisha Haji akalaza kichwa kwenye kitanda na kubaki kimya kiasi kwamba usingizi ulimpitia bila ya kutarajia. Faraji alipomaliza vipindi vyake vya darasani ndipo aliwasiliana na shemeji yake Veronica, akaweza kumpitia pale chuoni. Moja kwa moja wakaelekea Temeke hospitali, ambako mara baada ya kufika pale walishangaa kukuta Zuena pamoja na Mrs. Kawela wakiwa wanalia. Ikabidi Farhani amuulize dada yake, dada, vipi, mbona unalia? Kuna nini kwani? Zuena kwa unyonge akamjibu,
Faraji mdogo wangu, sijui kama baba atapona, ana hali mbaya sana. Faraji, tumwombee baba yetu, tumwombee baba. Ah, babangu jamani.
Ikabidi Faraji na Veronica wasaidiane kuwanyamazisha Zuena pamoja na Mrs. Kawela. Kisha Mrs. Ibrahim Kawela akamuuliza Veronica, mkwe, vipi, mbona umekuja na shemeji yako tu, huyo mwenzio yuko wapi? Veronica akajibu, kwa kweli mama, mimi sifahamu Haji yuko wapi, lakini najua atakuja tu. Mrs. Ibrahim akamgeukia mziwanda wake Faraji na kumuuliza, wewe mbona umekuja peke yako wakati nilikuambia kabisa kuwa baba yenu anaulizia kila wakati? Aya, kakako umemwacha wapi? Faraji akajibu, mama, mimi mwenyewe hata sielewi huyo kakaji yuko wapi mpaka sasa hivi, lakini atakuja, usijali. Mrs. Ibrahim Kawela akainamisha kichwa chini kwa unyonge na kusikitika kwa ishara kutikisa kichwa.
Mara akaanza kulia huku akisema,
Haji leo hii anaona hamna umuhimu wa kuja kumwona baba yake. Hapana jamani, Haji sio kufanya hivi. Haji sio kuacha kuja kumwona baba yake anaumwa. Jamani Haji, kwa nini anabadilika hivi? Haji.
Zuena, Veronika na Faraji ikabidi wasaidiane kumbembeleza mama yao. Punde si punde nesi alifika pale na kuuliza, jamani, hao Faraji na Haji hawajafika mpaka sasa? Zuena akajibu, nesi, amefika mmoja, ni huyo hapa Faraji. Nesi akasema, basi Faraji anifate, twende wote wodini. Hapo ndipo Faraji aliponyanyuka na kuanza kuongozana na yule nesi moja kwa moja mpaka katika chumba alicholazwa mzee Ibrahim Kawela, ambapo mzee Ibrahim Kawela alitabasamu mara baada ya kumuona mzee wa wake huyo. Wakati huo Faraji alionekana kuwa mnyonge mno kiasi kwamba machozi yalimlenga machoni kutokana na kuona hali ya baba yake kwa jinsi ilivyo mbaya. Wauguzi wakajitahidi kumtuliza Faraji kwa kumtaka asilie, ajikaze ili aweze kukaa na baba yake, kwa sababu kulia kwake yeye kungempa hofu mzee Ibrahim Kawela. Hivyo Faraji alijitahidi kujikaza kiume na kujilazimisha kutabasamu mbele ya baba yake. Muda huo kule nje, Zuena na mama yake waliendelea kumpigia Haji mara kwa mara, wakimsisitiza kufika hospitalini kumwona baba yake. Na Haji akawa anawajibu, msijali, nakuja, nipo njiani, nakuja. Ilipofika saa 2 usiku, Faraji alimpigia kaka yake na kuanza kumwambia, kaka Haji, mimi kama mdogo wako ninakuomba ufike hapa hospitali umuone baba. Anakuulizia kila wakati, anahitaji kukuona baba. Tafadhali kaka Haji, njoo, njoo baba akuone. Haji akamjibu, sawa Faraji, nimekuelewa mdogo wangu, usijali, mimi nakuja. Sawa eh? Nakuja Faraji. Kisha akakata simu na kunyanyua macho kutazama saa ya ukutani, akakuta kuwa ni saa 2 usiku. Haji akanyanyuka moja kwa moja akaelekea sebuleni. Alipofika akakutana na Rose akiwa amebeba mkoba wake na kuanza kusema, ah, bora bosi ulivyokuja, mimi nakuaga naondoka, naenda nyumbani kupumzika, tutaonana kesho. Haji akamjibu, sawa, usiku mwema. Kisha Rose akageuka kumuaga Mariamu na kisha akatoka nje. Baada ya hapo Haji akauliza, hiyo michezo bado haijaisha mpaka sasa hivi? Mariamu akajibu bila wasiwasi, ah, michezo imeisha tangu saa 12. Hivi hapa nasubiri mchezo wa saa 3 usiku ambao ni mwendelezo wa yale marudio ya mchana. Kwa kweli tamthilia ni nzuri sana. Haji alionekana kubaki hoi na kuyatoa macho kumtazama jirani yake huyo kwa mshangao. The Killer.